Kwingineko ni kwamba naibu rais Profesa Kithure Kindiki amepuuza madai kwamba serikali inapanga kuiba kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, akisisitiza kuwa utawala wa Kenya Kwanza utatafuta kuchaguliwa tena kwa kuzingatia utekelezaji wa ajenda yake ya maendeleo. Akizungumza katika mkutano wa hadhara mjini Kisii, Profesa Kindiki alionya kuwa matamshi kama hayo yanaweza kuchochea mvutano na kudhoofisha amani ya wananchi katika taasisi za kidemokrasia.
Kusema ya kwamba uchaguzi hautakuwa wa huru na haki ni mambo yasiyokubalika, na hiyo ni mambo ambayo yanaweza hatarisha usalama wa taifa letu. Na mimi nataka niseme ya kwamba it is very clear, it is simple. Leaders will be measured by the work they have done. Si mambo ya barabara zetu na stima yetu na shule zetu na masoko yetu. Si siku ya siasa iko next year.